Naam, karibu tena mtazamaji kwenye habari zetu, habari motomoto zenye ukweli kutoka Kenya na duniani kote. Jina langu ni Eric Masha Douglas. Naam, wataalamu watabiri Ebola kuenea zaidi nchini Kenya. Mlipuko wa Ebola eneo la Afrika ya Kati huenda ukaenea kuwa sawia na kiwango cha mlipuko mbaya zaidi kuwahi kuzuka kihistoria. Mlipuko uliotokea magharibi mwa bara hili mnamo mwaka 2014 hadi mwaka 2016 ulioua zaidi ya watu 11,000 kulingana na maafisa wa afya nchini Amerika. Mtazamaji wangu, ili kuzidi kupata habari motomoto kwa wingi, bonyeza subscribe, like, share. Kituo kikuu cha kudhibiti maradhi CDC Amerika Ijumaa kilichapisha uwezekano kwa kutokea kwa kati ya visa 10,000 na 20,000. Kwenye mlipuko uliozuka Afrika Magharibi, zaidi ya visa 28,000 viliripotiwa huku udadisi kutoka CDC ulisema visa huenda vikaongezeka hadi 20,000 au zaidi kulingana na kasi ya kuwatengea watu walioambukizwa ili kudhibiti kusambaa. Msimamizi wa mikakati ya kudhibiti visa vya Ebola CDC Daktari Satish Pillai alisema pasipo mikakati thabiti ya kulinda afya ya umma, udadisi wa kielektroniki unaashiria mlipuko wa kiwango hicho unawezekana. Mkurugenzi wa kituo cha mlipuko katika chuo kikuu cha Brown Amerika, Jennifer Nuzzo, alisema mfano huo unathibitisha kile tulichokihofia tangu mwanzo. Mlipuko huo unafuata mkondo hatari ikiwa juhudi zaidi hazitatumika kukomesha kusambaa kwake. Lakini alitahadhari inaweza kuwa muhali kutabiri jinsi mlipuko unavyoendelea. "Siwezi kuzingatia zaidi idadi halisi, ni vigumu sana kufanya makadirio sahihi ukiwa na data finyu," alisema. Kituo kikuu cha kudhibiti na kuzuia maradhi CDC Afrika Ijumaa kilisema kumekuwa na visa 400 vilivyothibitishwa ikiwemo vifo 63. Wataalamu wanasema huenda kuna visa vingine ambavyo havijagunduliwa wala kuripotiwa. Ripoti ya CDC inajaribu kukadiria jinsi matukio huenda yakajitokeza kutegemea maswala mbalimbali ikiwemo idadi ya maambukizi na vifo ambavyo tayari vimetokea na kasi ya wahusika kugundua na kuwatengea watu walioambukizwa kabla ya kueneza na kuambukiza wengine. Pillai alisema kiwango halisi cha kutenga hakijulikani lakini kinachukuliwa kuwa kwenye sehemu chini ya matukio yanayoweza kutokea yaliyosawiriwa na CDC. Viwango vya juu vya kutenga walioambukizwa vya asilimia 50 au 70 huenda vikasababisha idadi ya visa kuwa zaidi ya 10,000, walisema maafisa wa CDC. Mtazamaji wangu, ili kuzidi kupata habari motomoto kwa wingi, bonyeza subscribe, like, share.